Naibu wa Rais William Ruto amewasuta viongozi wanaoeneza maneno ya chuki na siasa, akisema kuwa huu ni wakati wa kuwahudumia Wakenya na sio kupiga domo la siasa.
Msalaba landa.
Akizungumza akiwa nyumbani kwake baada ya kuwaalika wanachama wa kanisa la African Church of the Holy Spirit,
Kutema shaka sawa sawa na wewe.
Ruto amesema kuwa mazungumzo yanayostahili kuendelea kwa sasa ni yale ambayo yanamnufaisha mwananchi wa kawaida.
Tujue tumepewa nafasi kama viongozi ili kushughulikia mahitaji ya maendeleo, mahitaji ya kupatikana kwa kazi, mahitaji ya kuwa kwa biashara, mahitaji ya Wakenya, sio kwa mambo yetu ya kibinafsi.
Aidha, mbunge wa Mumias Benjamin Washiali amewakashifu vikali viongozi wanaopinga michango ya kanisa, akisema kuwa ni njia mojawapo ya kusaidia jamii.
Nataka sisi tufikirie na tuombe Mheshimiwa Musalia Mudavadi aungane na naibu wa rais, asije akaanza kuleta confusion ati yeye anakuja kuwa mkubwa. Hapana, huyu safari yake ametembea ni refu ama namna gani?
It cannot continue to be about the leaders of Kenya, their positions, their interests, their issues. It must be about the 47 million of us.
Georgina Magundu, K24 Wikendi.